Mwezi wa 12 2024 nimepata fursa ya kutembelea ukarabati wa tishali au baji ambalo linatumika kwa ajili ya kushusha pamoja na kupandisha abiria hapa kwenye bandari yetu ya Mafia. Kama mnavyofahamu, tarehe 2 mwezi wa 9 2024 tulipata changamoto ya kuzama kwa tishali hili, na kutokea kipindi hiko limekuwa halitumiki. Kwa hiyo kama serikali tuliweka juhudi maalum kuhakikisha kwamba baji hili linarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kimsingi kazi inaendelea vizuri na tumezungumza na wataalam changamoto wanazokabiliana nazo katika ukarabati wa baji hili, lakini kimsingi kazi imefikia hatua nzuri. Kwa hiyo kwanza ni waondoe hofu wana Mafia, ni waondoe hofu wa Tanzania. Kimsingi serikali yao, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inalifahamu jambo hili, lakini imeanza kulifanyia kazi kuhakikisha kwamba huduma ya chombo hiki, huduma ya baji hili au huduma ya tishari hili linarudi haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo maelekezo na maagizo tuliyoyatoa hapa kama serikali, wataalamu wetu waweze kufanya kazi usiku na mchana, kwa sababu tunafahamu kipindi cha maji kujaa na maji kupwa na maji kuwa hayapo kabisa kwenye eneo hili ni masaa 6 kwa kila siku. Kwa hiyo tumetoa wito kwao na maelekezo na maagizo hakikisha tunatumia yale masaa 6 au kipindi ambacho maji yanakuwa yametoka, waweze kufanya kazi kwa haraka na ifikapo tarehe 15 Januari, kulingana na kazi, kipande cha kazi kilichobaki, wahakikishe kwamba kazi hii imekamilika na wana Mafia na Watanzania kwa ujumla wanaweza kupata huduma hii ya chombo hiki katika eneo lile la kushusha na kupakia abiria hapa nje ya gati letu. Kwa hiyo kipekee makubwa ni hayo, lakini nichukue fursa hii kuwapongeza wataalamu wetu, mafundi wote ambao wako hapa. Tuna timu ya wataalamu sita kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi chote wakiwa hapa. Nimewaomba kama watapata changamoto yoyote tuendelee kuwasiliana ili kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto na muda huu tulioweka usiendelee kuongezeka, kwa sababu toka tarehe 2 mpaka tukifika tarehe 30 mwezi wa 12, karibu miezi 4, huduma hii itakuwa imesimama kwa kipindi hiko chote. Kwa hiyo tusingependa tena madhara na madhira yaweze kuwapata watu kutokana na ubovu wa chombo hiki. Kama mnavyofahamu, juzi tulipata changamoto hapa wakati ndugu zetu wanapanda meli, kufeli kwa guta na baadaye kuja kuvamia ile foleni ambayo ya wasafiri waliokuwa wanasafiri, na tumepoteza maisha, tumesababisha majeruhi ya watu mbalimbali wakiwemo na watoto, wakina mama na watu wengine, kitu ambacho kusema kweli hakipendezi. Tunapoteza nguvu kazi, lakini tunapeleka madhara kwenye nguvu kazi yetu ambayo ingetusaidia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni kuhakikisha kwamba kazi hii tunakamilisha kabla au ifikapo tarehe 15 Januari 2025 ili huduma iweze kurejea kama kawaida. Nawashukuru sana.
Okay. Kwa jina naitwa Ramadhani Mkango, msimamizi wa bandari ya Mafia. Kwanza tunapenda kumshukuru na kumpongeza kiongozi wetu, mheshimiwa wetu kwa kuja katika eneo letu hili ambalo tunafanyia marekebisho ya bagi letu baada ya kusikia maneno mengi, sawa, kupitia watu kawaida na kupitia hata mitandao, lakini imekuwa ni bora na amelifanya jambo zuri sana kwa yeye mwenyewe kuja kwa nafsi yake kuja kujionea hali halisi na kile kinachozungumzwa. Kwa kweli hilo tunampongeza sana kiongozi wetu, na wanamafia tunaye kiongozi ambaye anastahiki kupambania majambo yetu. Kwa hiyo mimi napenda sana kumshukuru kama bandari, tunamshukuru sana kiongozi wetu na kutupa moyo katika utekelezaji na matengenezo ya bagi letu hili ili liweze kuendelea kutoa huduma zake na kurahisisha masuala mazima ya usafiri. Lakini pia tuko tunaomba pia baadhi hata ya viongozi wengine badala yao kusikia tu maneno na kureact moja kwa moja, hapana, waje eneo la tukio, tunawakaribisha sana, watapata maelezo ya kina, na wao naamini kama kutakuwa na msaada wote wanaweza wakatusaidia ili tuone namna gani tunaikamilisha hii kazi yetu, kwa sababu hii ni kazi ama ni jambo ambalo la wanamafia wote kwa ujumla na Watanzania. Lakini tatu, kwamba mheshimiwa ametoa oda kwamba mpaka kufikia tarehe 15 Januari kwamba kazi iwe imekamilika. Sisi kwa uwezo wetu inshallah tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha ndani ya tarehe hizo tuweze kukamilisha kazi yetu. Kama kutokuwa na changamoto zingine, kwa kuwa na yeye mwenyewe atakuwa anapata mawasiliano, nadhani kwamba mambo yataenda vizuri inshallah.
Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wana Mafia.